Patie mwenzako mkono na umuulize, je, tayari umeyabomoa madhabahu ya Baali maishani mwako na ndani ya nyumba ya baba yako? Hiyo ni kitendawili. Kubomoa madhabahu ya Baali maishani mwako na uyabomoe katika nyumba ya baba yako. Wakati mwingine tunayabomoa ndani ya maisha yetu, lakini ikifika kwa nyumba ya baba yetu tunashindwa, tunaogopa, tunauziwa woga, tunasema itakuwaje? Wengine wanasema itakuwa ni kuaibisha familia, wengine wanasema itakuwa ni kukosa adabu. Hapa ni habari za Israeli. Mwanadamu ni mwanadamu, mtu ni mtu, mtu ni mtu. Israeli wamemkosa Mungu, wamemwasi Mungu. Na wakati wamemwasi Mungu, Mungu amewaweka ndani ya mikono ya Wamidiani muda wa miaka 7. Tanitega sikio pale. Israeli wanalima, Israeli wanapanda, Israeli wanapalilia, Israeli wanamwagilia, Israeli wanavuna. Anayekuja kuvuna ni Mumidiani, anayekuja kukula ni Mumidiani. Kuna mtu mahali hapa naye anafanana na wana wa Israeli. Hakuna siku ameenjoy baraka ambazo Mungu alimubariki. Akipata kazi ndio magonjwa inaingia. Akipata biashara ndio uchumi inaharibika. Hawezi kufurahia, hawezi kusikia naye anaenjoy kuishi. Sasa Israeli wakakaa katika hali ya mateso, wakakuwa wanafanya kama unataka upate kitu uvune, manake shamba lako usiku kwa kujificha, pepeta ngano, wakawa wanachimba mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanachimba mashimo, njoo unaweza kuweka kitu kule ndani ya mashimo. Yaani umebarikiwa lakini hauko huru mwa hizo baraka. Kuna watu wako hapa wamebarikiwa na Mungu lakini hawako huru ndani ya hizo baraka. Ni kuficha ficha tu, watu wasijue kama mimi nilishakabarikiwa, watu wasijue kama niko na kazi mzuri, nitakuwa na kula kula tu vibaya, navaa tu vibaya vibaya, watu wasijue. Kama umebarikiwa sema nimebariki. Kama ungali unatafuta sema ningali natafuta, lakini nitapata tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ulishapata, kula, kunywa, vaa, furahia. Lakini kama ungali ule wa kuficha ficha, kumbuka haujabomoa bado madhabahu ya nani? Ya Baali. Tunajifunzaga hivyo katika deliverance. Watu ambao hawajafunguliwa na Mungu hawawezi kuenjoy baraka za Mungu. Haleluya. Hawawezi kufurahia. Ni kulialia tu, sina, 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 sina. Sasa wakaishi hivyo. Mifugo mizuri wa Midiani ndio wanakula. Kondoo mzuri wa Midiani ndio wanakula. Ili unaficha ficha, saa magonjwa inakuja utaitoa. Utaitoa.
Ficha ficha, saa unakimbia unaya. Wengine ndio wanawakia wanakula. Ya. Lakini neno la Mungu inasema baraka ambayo Mungu anaweza kutubariki ni kupata chakula, kupata maji ya kunywa na kuvaa na kuishi mahali pazuri. Mtu akishabarikiwa na Mungu ako na kazi nzuri, lakini pale pale alikuwa anaishi wakati hajapata kazi, ndio pale ako tu anasema nipate kwanza mingi, yaani anahesabia na mimi nikuwe milionea, nikuwe milionea, kwa konti yangu kukuwe milioni. Nataka nikwambie si kitu. Kitu chako ni kile umekula, kitu chako ni kile umevaa, ni mahali umelala kwa mattress nzuri ambayo inaitwa lala salama. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale wa kujifinya finya wangali kifungo, wanajana ma project. Bwana Yesu asifiwe. Imagine uko labda na 100,000 sababu uko na project, ukule sukuma, tunawekea project. Hii ni project, tunapanga project. Ndio, kupanga project ni vizuri, lakini afya yako ni mzuri zaidi. Tunza mwili wako, tunza afya yako, sababu Mungu ana haja na mwili wako. Mungu ana haja na afya yako. Hatuwezi mtumikia Mungu kama hatuna afya nzuri. Mungu ana haja na afya zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wamekuwa wachoyo kiasi kile anajinyima mwenyewe, eti anapangia project. Wangapi wameanza maproject na hawakuzimaliza? Lakini Mungu akusaidie. Mtoto wa PMC, elimuka. Utambue ya kwamba kuliko kitu ni pale kuna kujaga kingi. Lakini ukikuwa ule mtu mwenye hautoaje, juu kutoa ya kwanza inabidi ujipatie kwanza we mwenyewe. Kama kuna jinyima utapatia Mungu. Tuulizane. Mtu mwenye anajinyima anaweza patia Mungu? Mtu mwenye ananyima familia yake anaweza patia Mungu? Haiwezekani. Haleluya. Sababu ya nini? Mtu mwenye anajinyima ni mtu wa mateso. Na mtu ambaye ana mateso moyoni mwake, hana furaha, hawezi kutoa. Maana kutoa pia ni furaha. Ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa ni furaha. Wakati ambao tuko watoto, tulikuwa tunafurahiaga wakati wazazi wetu wamekunywa. Jua wakikunywa wanafurahi, watawagawia. Ukifanya tu kitu kidogo wamekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Si watume kulewa eti mwende mlewe njoo mkwe na furaha. Leweni kwa roho mtakaa. Na ileta tu kama mfano. Yaani ukimwona tu amelewa utafanya fanya ka kitu kenye katafanya afurahi, akwambie nitakufanyia hivi na atafanya. Kama ni pesa atakupea. Sababu moyo una furaha. Ni kusema watu wenyewe wanafurahi, wanatoa. Kumbuka habari pia Yohana akienda kukatwa kichwa. Kuna binti alicheza mpaka Herode akafurahi. Haleluya. Moyo wa furaha ndio unatoa. Nje akauliza, hali Ni nusu ya ufalme nitakupatia. Mwambie mwenzako kuwa na furaha. Acha kujifinya finya, furahia maisha ambayo Mungu amekupea kwa hali ile ambayo Mungu amekuweka ndani, si mpaka ukuwe na mamilioni. Mimi nilifundisha familia yangu hivi, si tunaishi leo, kesho sio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi leo, kesho sio yetu. Umejaliwa neema, unapata kilo ya nyama, kula maliza. Imambo unaweka kanusu kanusu ka kesho. Wewe unajua kama kesho utaamka, kesho ni ya Mungu. Umekula kanu, hiyo yote vifungo. Vifungo unapanga, unapanga kabisa. Ule Mungu amekuletea leo ataleta na kesho. Acha uchoyo. Mgeni anaingia kwa nyumba, sababu mlisema kilo moja inabidi kuikula siku mbili. Mgeni atapewa ugali na maji na mnaweka nyama. Laana, vifungo, ko chini ya laana, chini ya utumwa wa Midiani. Lakini kawaambia kile tunapata kula tushibe. Kesho anaijua nani? Mungu. Kesho anaijua Mungu. Yetu ni leo. Ni leo. Haleluya. Sasa Israeli wakateseka hivyo. Sababu ya nini? Walikuwa wamemwasi nani? Mungu. Katika kumwasi Mungu mna mateso. Katika kumwasi Mungu mna matatizo. Katika kumwasi Mungu hakuna furaha. Katika kumwasi Mungu hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumwasi Mungu shetani anakuikalia. Katika kumwasi Mungu shetani anakutesa. Lakini kama utajitambua, neno la Mungu linasema Israeli wakajitambua, wamoja wao wakamulilia Mungu. Walikuwa wamemwasi Mungu, wakaabudu miungu, wakaabudu Baali. Lakini ukawa kati yao wamoja wakasema hapana, tumuombe Mungu. Wakamulilia Mungu. Na walipomulilia Mungu, neno la Mungu linasema Mungu akawatumia nabii. Wakati mumeomba, Mungu hutuma nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na nabii anapokuja ni kwa ajili ya kuwapatia hope. Mungu akamtuma nabii akaja kupatia wana wa Israeli hope. Kawaambia msiogope, Mungu atawaokoa, Mungu atawakomboa. Baada ya wao kupokea lile neno la nabii, Mungu akatuma malaika. Na yule malaika akatumwa pale mahali ambapo Gideoni, yule ambaye Mungu amemuona katika Israeli yote, amemuona yeye Gideoni. Nataka nikwambie hivi, Mungu amekuchagua ili kwamba uokoe na ukomboe taifa lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ametuchagua kama kanisa tulete msaada ndani ya taifa la Kenya. Mungu anapochagua haangalie masomo, haangalie kimo, haangalie mali. Maana Gideoni ye mwenyewe anasema mimi ndio mdogo kwanza katika familia yangu. Namba 2, familia yangu ndio maskini katika Israeli. Itawezekanaje mimi nikomboe Israeli? Lakini watu wa siku hizi wanapochagua viongozi wanachagua kulingana na mali. Sababu ni corruption. Inabidi watu wamwange pesa ndio watu wachaguliwe.
Si unaona kama hatuwezi chagua vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu mwenyewe akamchagua Gideoni, yeye ambaye ni mdogo katika familia, tena yeye ambaye ni maskini ndani ya Israeli. Hatutaenda katika historia sana, lakini alikuwa akipepeta ngano chini ya mti wa mwaloni ili apepete ngano afiche ndani ya shimo. Malaika akamtokea. Sikia salamu ambayo anampea, anamwambia amani kwako wewe shujaa. Nataka nikwambie, mahali pale unakaa Mungu anakuona wewe kuwa shujaa katika jina la Yesu Kristo. Usijidharau. Iwe ni kazini mwako, hapana kujidharau. Kwa kampuni ambapo unahudumia, hapana kujidharau. Wewe ni shujaa, wewe ni mtu wa maana, tofauti na watu wote ambao hawamjue Mungu wala hawamjali Mungu. Ndiyo maana mahali pote ulipo Mkristo, jisikie kubarikiwa na Mungu. Mahali pote ulipo, usijidharau na usikubali watu wakudharau. Na ni mahali gani wanadamu wanaweza kutudharau? Ni mahali gani shetani anaweza kutudharau? Sio mahali pengine isipokuwa kuzivunja amri za nani? Za Mungu. Tunaweza kuvunja heshima zetu kupitia tabia zetu mbaya, kutotii maagizo ya Mungu. Lakini kama tutakaa katika neno, tutaishi maagizo ya Mungu, tutaishi sheria za Mwenyezi Mungu, mahali pote tulipo, sisi ni mashujaa, sisi ni prince na princess wa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na inabidi tujichukue katika ile cheo na daraka ambayo tumepewa na Mungu Baba. Haleluya. Sasa naisha kumwambia wewe ni shujaa na umeitwa, wewe ndio utakomboa Israeli. Na alipoendelea kubishana, malaika akamwambia nenda na nguvu unazo. Ni kusema hivi, Mungu anakuita jinsi ulivyo, na zile nguvu zako ziwe kidogo ziwe nyingi, Mungu atakutumia jinsi ulivyo. Shangilia neno la Bwana. Watu wengi wanasemaga mimi hii sitaweza, hii sitaweza, sitaweza. Lakini nataka nikwambie hivi, jinsi ulivyo, kwa ile nguvu yako tu yenyewe uko nayo, ndio yenyewe Mungu atatumia. Sababu anasema amewateua wadhaifu akawatumia kwa ajili ya kuaibisha wenye nguvu. Acha kujidharau, jipatie dhamana, maana Mungu amekudhamini. Mungu amekudhamini. Namba 2, uwezo ule uko nao ndio yenye Mungu anahitaji kutumia. Haleluya. Ndio yenye Mungu anahitaji kutumia. Unachohitaji ni kukubali wito ambao Mungu alikuitia. Basi ilifika pale Gideoni anaisha kupatia Mungu masharti mbalimbali. Nataka nijue kama kweli wewe ndio Mungu unaniita. Akakubali. Akakuwa na conviction, Mungu ananiita. Katika wito wetu inabidi kuwa na ile conviction ya kwamba Mungu amekuita. Ndani ya wokovu wako inakubidi kuwa na conviction ya kwamba umeokoka, haukuna tapatapa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hakuna kufikiria kurudi nyuma, hakuna kufikiria nitaanguka, hakuna kufikiria mimi ni mdhaifu. Hapana, maana wokovu wako sio wewe uliyejiokoa, kuna aliyekuokoa.
Ni Yesu Kristo. Na wakati anakuokoa ameonyeshwa na Baba, kuna mtu nimemchagua apate wokovu. Wale wamekuja kwa Kristo wote walichaguliwa na Baba kabla misingi haijaweka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hapana kuogopa ogopa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuita, kuwa na ile conviction. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ile conviction. Kama haujakuwa na conviction ya kwamba umeitwa na Mungu, ni vigumu mtumikie. Utakuwa unamtumikia ukiwa na aibu, utamtumikia ukiwa na woga, na ukitumika katika woga huwezi tumika vizuri. Chochote kile utafanya kwa aibu, chochote kile utafanya kwa woga, hakiwezi kufanyikiwa na hakiwezi leta mafanikio kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amekuwa na ile conviction, akaenda kutafuta mwana mbuzi, katengeneza mkate usiokuwa na chachu, akatengeneza mchuzi, na alikuwa amemwambia Bwana, kama kweli nimechaguliwa na Mungu, na usitoke hapa. Na alikuwa hajua kama ni malaika, alijua ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ni mtu, alizani ni nabii kama kawaida. Ameenda nyumbani kwenye ataandaa mbuzi, achinje mbuzi, aondoe ngozi, achinje, akate mapiesi, awashe moto, achome, atengeneze mkate, chapati, atengeneze mchuzi. Huyu baba naye kwenye amesimama anamngojea tu. Akaja anasema, nakuletea zawadi. Unapopata habari njema ya wokovu, ni sharti ushukuru. Watu wameokoka, hakuna siku wamemshukuru Mungu juu ya wokovu, hakuna siku wametoa sadaka juu ya wokovu, na ndio maana wanashindwa kusonga mbele, hawana protection ya wokovu wao. Inabidi wokovu wetu pia tunaujengea madhabahu. Inabidi wito wetu tunaujengea madhabahu. Sasa tumeambiwa akaleta hizo sadaka na kweli zikateketezwa juu ya mwamba, moto ukatoka mbinguni kuteketeza hizo sadaka. Nataka nikwambie mpendwa, unapotoa sadaka yako mahali hapa, hakika moto unashuka kuiteketeza. Na katika ile kuiteketeza, Mungu anachukua sehemu yake. Sisi tunakula makombo yanayosalia, lakini sadaka huwa imeenda. Haleluya. Sema imeenda kwa Baba. Haleluya. Sasa akaenda kalala, Mungu akamtembelea katika ndoto, kamwambia nimekuita ukomboe Israeli, lakini kabla ukomboe Israeli inakubidi ukomboe familia yako, inakubidi ukomboe nyumba ya baba yako. Watumishi wa Mungu, hatuwezi kuendelea katika utumishi kama hatujakomboa nyumba zetu, kama hatujakomboa nyumba za baba zetu. Ni kusema kubomoa madhabahu yale walioyajengea Baali. Unatumikia Mungu na unatumikia Baali juu haujabomoaga. Njoo wale watumishi wa vuguvugu. Saa hii anasema maneno ya Mungu, saa chache anasema maneno ya shetani. Saa hii anatenda matendo mema ya Mungu, akifika pale pembeni anafanya matendo ya shetani. Wako makanisani ni wazinifu, wako makanisani ni walevi, wako makanisani ni wauaji, wako makanisani.
Sasa utakuwa mtumishi lakini aliyechanganyikiwa. Utakuwa Mkristo lakini Mkristo aliyechanganyikiwa. Sasa Mungu akamwambia itabidi uende kule kwa baba yako. Huyo Yoashi alikuwa mzee kijiji. Haleluya. Alikuwa amejitwalia naye sanamu ya Baali ameijengea, na watu walikuwa wanakuja kuabudu kwake na kutoa sadaka kwake juu ya bahari. Mungu anaweza kukutoa hata kama ulizaliwaga na mganga, hata kama ulizaliwaga na mchawi, kama Mungu amekuchagua atakutoa huko. Na anapokutoa huko ni ili kwamba urudi huko kubomoa. Kubomoa. Haleluya. Tunatoka kisha tunarudi kubomoa kubomoa yale madhabahu ya Baali. Basi Mungu akamwambia utaenda kuyabomoa madhabahu ambayo baba yako aliyajengea Baali, na juu ya hizo ngome utanijengea madhabahu. Pale pale ambapo kulikuwa madhabahu ya Baali, madhabahu ya Baali yamebomolewa, hapo hapo kwa hiyo ngome ndio madhabahu ya Mungu yanainuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wakisha kuokoka wanasema hatuna haja tena na ushago, hatuna haja tena na ule kukaa, hatuna haja tena na ule nyanya sababu ni mchawi, hatuwezi hata kumkaribia. Lakini tunatumwa kwenda kubomoa yale madhabahu ya Baali ndani yao na kuweka madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi mtumishi wa Mungu Gideon, tena Mungu akamwambia, na utachukua ng'ombe ya baba ya Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie katika kubomoa madhabahu ya shetani sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Sio kuamka na kulala. Number 1, unaenda kubomoa madhabahu ya baba yako aliyoyajengea Baali. Number 2, utachukua ng'ombe wake, njoo utachinja, njoo utachomea Mungu juu ya yale madhabahu. Ndiyo maana katika kubomoa madhabahu ya shetani ndani ya familia zetu tunahitaji akili, tunahitaji strategy. Na wengine unaowapea strategy wanakataaga. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa strategy na Mungu na unaikataa. Watu hawataki kusikia mashauri ya Mungu. Watu hawataki kufuata mwelekeo wa Mungu vile Mungu anawaambia. Sasa neno la Mungu linatuambia Gideoni kijana huu, Mungu alimpa akili, akampa busara, akafanya maneno haya usiku. Sababu angelienda mchana hata hangefika. Bwana Yesu asifiwe. Angeenda mchana hata hangefika. Ndiyo maana katika kubomoa madhabahu ya shetani ndani ya familia zetu mambo mengi yanafanywa sirini. Sirini. Bwana Yesu asifiwe. Sirini. Naweza muombea baba yangu na tunakaa pamoja bila kumwambia baba nataka nikuombee. Kisema nataka kumwombea, atakwambia niondokee kule na ile maombi yenu ya wenda wazimu. Hata kukubalia. Hata kukubalia. Hata mume wako mwenyewe umeolewa naye. Unataka kubomoa madhabahu ya shetani ndani mwake, utayabomoa sirini. Unapompatia chakula unaiombea. Mungu takasa, weka uwezo wako na nguvu zako Baba. Chakula hiki chende kuteketeza zile nguvu za shetani ziitwazo ulevi ndani mwake. Ni kazi, ni strategy.
Mimi baba fulani, siachane lakini na usharati. Pale unamtuma aende maradufu. Wewe ndio utanizuia. Kwanza tabia zako zopeke haziruhusu mwanaume kuokoka. Sasa utamwambiaje aokoke na wana kuona bado haujaokoka? Lakini maombi yanaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Alienda usiku akafanya kazi hizi zote usiku, na baba yake hakusikia. Wale wale watu 10 watumishi wake alienda nao ndio walimsaliti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi yote ilifanyika ile usiku. Madhabahu ya Baali yakabomolewa, Ashera zikakatwa, njoo ile miti na tule tunyumba wanajengaga jengaga, hizo hizo miti za Ashera njoo zikawa kuni ya kuchoma madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi watu wanaamkia na mapema kama kawaida, wanakuja kwa ibada. Wakakutana mambo yamebadilika. Madhabahu yamekuwa madhabahu mengine, madhabahu ya Mungu wa Israeli. Hata baba yake alipoamka alishangaa. Mimi usiku niliacha madhabahu ya Baali na kile kisanamu kikubwa pale. Sasa nakutana madhabahu ya Mungu wa Israeli. Neno la Mungu linasema wakapeleleza mpaka wakajua ya kwamba huyu Gideon ndiye amebomoa yale madhabahu na kumjengea Mungu madhabahu. Wakasema sasa leo utakufa. Sasa Gideon alikuwa mtoto wangali kwa baba yake. Wakamwambia Yoashi, leta ule mtoto wako mwenyewe ametubomolea madhabahu, inabidi auliwe leo. Mungu akiwa kwa upande wako, hakuna atakayekuwa juu yako. Na zaidi, wakati kunafanya jambo juu ya mapenzi ya Mungu, usiogope. Usiogope na usijali, maana Mungu mwenyewe atakutetea. Sasa sikiliza, atakayemtetea ni nani? Mwenye madhabahu ya Baali, baba yake. Sababu wakati madhabahu ya Baali yalibomoka, na ile pepo ya Baali ikaondoka ndani ya baba yake katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na Mungu wa Israeli akatawala. Yoashi akaamka asubuhi ameokoka. Ndipo akasema, nyinyi mnakuja kutetea Baali. Kama Baali ni Mungu, sajitetee. Nyinyi mnakuja kupigania. Kama yeye ni Mungu, sajipiganie. Ye mwenyewe azuru mwenyewe alibomoa madhabahu yake. Na njoo akamuita kijana wake Gideon, akamwambia sasa wewe ni Yerubabeli. Yerubabeli, Baali na atete na wewe. Sisi wenyewe tumefanya familia zetu wasipate wokovu juu ya kutotii sauti ya Mungu, juu ya kutotii neno la Mungu. Na nataka nikwambie, kama madhabahu huku nyuma haijabomoka, yanakukokota, utarudi tu kule. Haleluya. Utarudi tu kule. Ndio maana unaona watu wengi wanaweza kuokoka moto moto moto, wanarukaruka wanarukaruka, kidogo hivi unasikia amenyamaza. Sababu yale madhabahu ya nyumbani yana muda, yanamudai, yanamudai, yanamudai. Lakini wewe umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, madhabahu ya shetani yamebomoka ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako.
Angalia nyuma. Nenda sasa ukabomoe madhabahu ya shetani ndani ya nyumba ya baba yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ili kwamba yasikuvute kukurudisha nyuma. Ndipo umtumikie Mungu ukiwa huru huru kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kuambia hakuna jambo ngumu, yote yanawezekana. Italingana na bidii yako, italingana na upendo ambao unapenda familia yako, upendo ambao unapenda mume wako, upendo ambao unapenda familia ya mume wako, upendo ambao unapenda wazazi wako. Hawezi kuacha wewe unasema naenda mbinguni na wazazi wako wanaenda jehanamu. Sasa unaenda mbinguni kufanya nini? Tuulizane. Unaenda mbinguni kufanya nini? Na wazazi wako wanaangamia, na wazazi wako wanapotea, familia yako inapotea. Nataka nikwambie wewe ni missionary ndani ya familia yako. Sababu ilibidi Gideoni aende kwanza mission ndani ya nyumba ya baba yake. After mission ndani ya nyumba ya baba yake, ndio alienda sasa katika Israeli yote na akapata ushindi. Israeli ikakombolewa kwa mkono wa nguvu wa Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madhabahu ya shetani ndani ya familia yako yatakukosesha amani. Sembuse tuko tunazaa watoto. Ndio shida ya wazazi wengi hapa. Hamujabomoa madhabahu ya baba zenu. Yale madhabahu yatakudai, yatadai na mtoto umezaa. Wewe utajisimama hako. Unajisimama hako, mimi ni mwanamke nimeoleka, siwezi kufanya zinaa. Lakini mtoto wako anaenda anazini. Mtoto wako anaenda analewa. Yale madhabahu ya familia yako yanamdai. Ni kusema wapendwa, inatubidi tubomoe madhabahu ya shetani. Inabidi tubomoe madhabahu ya Baali ndani ya nyumba za baba zetu, kule mahali tulitokea, katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba yasituvute nyuma. Na ndiyo maana wakati mwingine hata kweli unahukumu watoto, sio wao. Sio wao. Sio wao. Wewe haukuwatengenezea njia iliyo bora. Haukuwatengenezea njia iliyo sahihi. Siku moja tulikuwa na kesha hapa, mpaka nikashangaa. Nilishituka. Tulikuwa tumeenda kesha Kawangware. Nguvu za Mungu zikashuka. Haleluya. Nguvu za Mungu zikashuka. Na wakati nguvu za Mungu zilishuka, Roho Mungu anakuwa ananiongoza kwa mtu. Kaniongoza tu kwa wale watoto wadogo. Unasikia tu, gusa huyu, gusa anguka chini. Gusa huyu. Hao watoto wa preteens hao. Karibu wote wanajaa mapepo. Hiyo usiku ilikuwa ni usiku wa deliverance. Waombezi waliomba, watumishi wa Mungu waliomba mpaka wakachoka. Jia nini? Watoto hawapewe msingi mzuri. Wewe unajiombea ndio, lakini haufundishe mtoto kuomba. Unasahau ya kwamba madhabahu yale ambayo baba zako waliabudu, wababu, mababu wakaabudu, ukoo ukaabudu, yako yanadai na yanafuata kizazi, yanafuata damu. Kisha sasa mtoto ananishinda, unaanza chukia mtoto. Usimchukie, mpende. Kumpenda ni silaha moja ya kumkomboa, lakini ni wakati wa kubomoa madhabahu ya Baali katika nyumba za baba zetu. Haleluya. Ili kwamba watoto wetu nao wakuwe na amani, watoto wetu watupe amani, na sisi pia tuwape amani. Unaona wazazi wengi.
Nje, anamwacha nyumbani, yeye anaenda kuabudu. Haujisaidie na hausaidie ule mtoto na hausaidie familia. Kwa kusema tupate ushindi, kwa kusema tu succeed ndani ya utumishi wetu, ni sherti tubomoe madhabahu wazazi wetu waliomjengea Baali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hili neno ni kusema nini? Wakati Mungu anatuita kwa utumishi, inabidi kumjengea Mungu madhabahu baada ya kubomoa madhabahu ya Baali. Kama hujabomoa madhabahu ya Baali maishani mwako, ukijenga madhabahu ya Mungu, nataka juu ya madhabahu ya Baali, yale madhabahu yenye umejengea yako ndio yatakuwa na nguvu kuliko yale ambayo umejenga. Mko mnanipata? Mnanielewa? Ni kama hivi tuseme, tunaona hii box iko hapa. Nikamate sasa niweke ingine juu. Yenye iko na nguvu ni hii ya chini. Hii ya juu inaweza kubomoka wakati wowote. Sababu anayeishikilia ni nani? Huyu wa chini ndio msingi. Na ndio nakutana watumishi wangu wengi wako na shida, hawabadilikage. Sababu ya nini? Yale madhabahu yenyewe walijengea yako yanaendelea kufanya nini? Kupuliza moto, moto wa uovu, moto wa mabaya. Asubuhi ni Mkristo, jioni ni mlevi. Asubuhi ako nyumbani mwa Bwana, jioni ako kwa baa. Lakini Mungu atusaidie ya kwamba inatubidi tuyabomoe madhabahu ya Baali ndani ya nyumba za baba zetu, njoo tuweze kutakasika. Sababu wakati ambapo hatujayabomoa yale madhabahu ni vigumu tutakasike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kitu ambacho ninatakia kila mmoja ni kutakasika, ni kupona, ni kuwa mtu mzima. Unapoangalia Gideoni, Mungu alitazama moyo wake. Yaani na yeye alikuwa mmoja kati ya wale ambao wanaomba Mungu, ingawaje ako kwa nyumba ya baba yake na anaabudu Baali. Na wewe ni mfano wa Gideoni. Huku naabudu Mungu, lakini nyumba ya baba yako wangali wanaabudu Baali, wangali katika mila na desturi, wangali wanafanya maovu, na tena wewe ndio unawatumia pesa. Unawatumia pesa. Tunataka kufanya makumbusho. Mimi sitaenda, lakini naweza wasukumia tena kwa M-Pesa. M-Pesa ndio itazitakasa. Sitawapatia hivi live, lakini naweza tuma tu kwa M-Pesa na sitafika kule. Si uko hapa. Na unasukuma hiyo pesa. Yeye tufanye makumbusho. Yale makumbusho unajua kitu inaletaga ni kuamsha mizimu. Na hiyo mizimu ikuje kubeba nafsi ingine. Ndio maana mnapomaliza makumbusho hamtakawia kupata matanga. Mungu atusaidie. Lakini tumetumwa kubomoa yale madhabahu. Waambie tu wazi, mimi siwezi kuchangia na siwezi kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba nafurahia huyu mzee wangu, Mungu alimuokoa kabisa. Kuma habari za mila na desturi, mzee Benea ile moja, yeye tu hata ni ndugu yake. Dada yake alifariki. Tukaenda naye kwa matanga. Mapasta wanakaa pale wa Anglican, wao wanashiriki mila na desturi. Walipompatia neno ya kuongea, Aliongelea hiyo habari za mila na desturi. Sasa tunaabudu Mungu gani wakati tuko tunafanya mila na desturi? Mtu amekufa sasa, sababu kifo ni cha kutatanisha, hata lala kwa sanduku hivi, inabidi wamubadilishe ndani ya sanduku alale tumbo chini. Na mapasta wako pale na wanaongoza. Sasa ilipofika siku 40, kwanza familia yake wanajua hawezi enda kushiriki, lakini wakafanya tu awatumie pesa. Alisema siwezi watumia. Kata kata kata. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi watumia. Jambo lingine, alishafukuza watu kwa nyumba yake hivi live. Tena ni kitambo, si sahi. Dada yake mmoja amekuja kutokea kwa nyumba yake, yani anaenda kufanya harusi, inabidi atokee kwa nyumba yake. Sasa kuna mila na desturi zenyewe inabidi zifanyike hapo. Sasa wamoja ndani ya familia yake wanajua yeye hapendanage na mila, ilibidi wangojee wakati haiko, wakafanya fanya vyenyewe wanafanya, wakamaliza. Sasa yeye alipokuja, mtu mmoja yeye bila kujua kama nastaki hawa walifanya mila na desturi, akaanza kumpatia story. Na hiyo mila ilikuwa inafanyika pia na pasta mmoja wa Anglikani, na alikuwa amekuja hapo, ako na msichana hapo, na njoo alikuwa anaongoza hizo mila na desturi. Sasa huyu mzee akasema, asante, umefanya vizuri kuniambia. Akaenda akawakutana sitting room. Simameni, toka, toka kwa nyumba yangu. Toka, toka kwa nyumba yangu. Mlifanya mambo gani kwa nyumba yangu? Toka, toka. Akawafukuza. Na ule pasta na watu wake wakaondoka kwa nyumba yake. Hivyo ndivyo kubomoa madhabahu ya shetani. Hatuwezi shiriki tena na wao katika maovu yao, katika makosa yao. Sisi ambao tunajua kweli, ni sharti tutetee kweli. Haiwezekani wewe mtu umeokoka uambatane na mila na desturi. Damu ya Yesu Kristo inatosha. Damu ya Yesu Kristo inatosha. Unaenda kwa ndoa, wanakufanyia mila na desturi ya nini? Damu ya Yesu Kristo inatosha. Damu ya Yesu Kristo imekutakasa. Damu ya Yesu Kristo imetakasa ndoa yako. Lakini wanapokufanyizia mila na desturi, unaenda na mapepo yote yanakusindikiza. Ile ndoa itasimamaga kweli? Mungu atusaidie na Mungu alibariki neno hili kwangu na kwenu. Amen.